E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo mwenye ngozi ambayo yeye haogei maziwa lakini huko natural. Sio kina Irene ambao wanaogea maziwa ngozi zao ili kunawiri. Hamisa Mobetto yeye ngozi yake haogei maziwa, lakini ukimuona ni kama vile Mkorea, ukimuona kama vile Mchina, ukimuona kama vile Muhindi, ukimuona kama vile ni half caste wa Kiafrika. Lakini ndio hivyo, mdada fulani hivi amazing wa Kisukuma. Sasa Hamisa bwana ameweza kupewa zawadi ya simu mbili, ya simu mbili jamani, narudia simu mbili, moja mbili, iPhone za iPhone 15. Unaona bwana, iPhone 15 ambazo zinauzwa milioni 5 na kitu. Sasa amenunua, no, hajanunua, amenunuliwa na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax. Manake zaidi ya milioni 10 zimetoka kwa Kevin Sowax, akaletewa mwanadada huyu Hamisa Mobetto iPhone 15 mbili. Watu wanajiuliza kwa nini amenunuliwa mbili? Kwa nini amenunuliwa mbili? Lakini ndo hivyo, utajiri bwana lazima kuwepo na utofautishwaji, au sio? Ya, lazima kutofautishwa kati ya tajiri na wewe ambaye ni mlala hoi mwenzangu. So tajiri hawezi kununua moja akatoka sijui ndo China sijui Ufaransa, zikatoka huko akatumiwa mwanamke wake wa Kitanzania alafu kakaja kamoja, ni aibu. So maana yake ameleta mbili, maana yake moja sasa atajua Hamisa Mobetto ataenda ataipeleka wapi. Wewe kama ni rafiki wa karibu wa Hamisa Mobetto unaweza ukapewa, au akapewa mama yake, au moja akapewa mtoto wake labda hata Fantasy au Dylan, unajua zile. Kwa hiyo tuangalie jamani hapo video alafu nitakupitisha kwenye comment section. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Hamisa Mobetto amezawadiwa iPhone 15 mbili, mbili na mpenzi wake ambaye ni Kevin Sowax. Wewe msoma posti ushawahi pewa hata iPhone 6, iPhone 6 na huyu ambaye unamuita baby wako? Akaja akasema mama Wema akiona hii jamani, alafu Wema apite mbele yake anamsonya hata na kumpiga jiwe. Akaja akasema kwamba do mna visa. Anasema iPhone 15 mbili nafamie. Kwa sasa kwamba ndo fundisho, mwafundisha wanenu jinsi ya kubeba wanamke wao. Anasema zawadi hazitoki hivi hivi tu. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba fyu, hebu kwenda huko kisa simu. Kwa hiyo tuseme Whozu anakosa milioni 5 kweli ya kumnunulia dada wa watu iPhone 15. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba dunia haionyeshi tena hustling za wanawake ili wengine pia wawe inspired. Huyu akaja akasema tupo tunao hustle na iPhone tunanunua wenyewe kwa pesa zetu wenyewe. Huyu akaja akasema ndio, lakini hawaoneshi. Sahihi ukiposti wataona ni mwanaume kwamba sasa hivi ukiposti wataona ni mwanaume amekununulia. Kwa sasa kwamba wewe na huyo Rauli, acheni wivu. Haso za Hamisa Mobetto kila siku anaposti kwa peji yake na mnaona kabisa, lakini ni chuki tu zinawafanya mjifanye vipofu. Kupewa zawadi ndogo tu ya simu ambazo unaweza kujinunulia hata yeye, anaweza kujinunulia hata yeye mwenyewe, mnachanganyikiwa na kuanza kuandika utopolo. Anasema wewe Kujinunulia kwa pesa zako sio tatizo. Issue ni kwamba bwana wako anakujali. Kama ambavyo alivyo bwana wa Hamisa Mobetto, angelikuwa anakujali hata pamoja na pesa zako angekununulia zawadi. Mtu akideti kapuku maneno kwamba maneno akideti na mtu mwenye uwezo pia ni chuki. Mnataka nini jamani waja? Yakaja akasema Tanzania nzima Hamisa ndo mtu pekee yuko kwenye mahusiano, wengine wote wanazugishwa tu. Yakaja akasema fyu, kisa nini? Anasema kuna mimi hapa nina mahusiano, nina uhusiano lisilokuwa na mfano. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, ila udangaji jamani unalipa. Nimegundua kazi yoyote ukiwa serious nayo inalipa. Yakaja akasema wewe ni mbweha. Anasema kwamba wewe ni mbweha hiyo ana bwana kwamba wewe ni mbweha hiyo, sijui maana gani huyo. Anasema wewe ni mbweha hiyo ana bwana yake mmoja tu mwenye hela, labda wewe ndo unadanga. So huyu hapa naona amemjibu aliyesema kwamba udangaji unalipa. So huyu akamwambia pana bwana, Hamisa ana mwanaume wake ambaye anampenda sana. Huyu akaja akasema sasa iPhone mbili za nini? Kwa sababu kwamba ndo hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba nyingine mama mkwe. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa. Au sijui ndo wa shamba. Kwa sababu kwamba si ndo hapa uharibifu tu wa hela, labda moja mamake. Yakaja akasema kwamba ya kazini moja yake, kwamba moja ya kazini, moja ya kwake. Nyie kuna watu wanajua bwana. Na hapo unakuta kuna nyingine tena ipo inakuja ya nyumbani. Yakaja akasema kwamba hapo nishaelewa hizo iPhone ni za Hamisa, kanunua yake na ya mtu mwingine, waliagiza wote. Kwa sababu kwamba maisha mitandaoni bwana yanatesa sana raia. Kwa sababu kwamba sana tu kwa kweli unaweza mpaka ukaanza kukufuru. Kwa sababu kwamba umeona yani bora hata ukae tu na maisha yako. Sasa iPhone 15 nayo ndo sign ya true love. Hebu acheni masiara bwana. Na hakuna mwenye uhakika kuwa kapewa. Kwa sababu kwamba vijana wa Tanzania wakiona hizo mambo wanachanganyikiwa kabisa. Wanaona kama wanaume zao hawawatendei haki. Kwa sababu kwamba watu wanafanya jitihada ili wasiache kuzungumziwa mitandaoni. Akaja akasema hapo kuna njia moja lazima niwe wazi kuzilipia. Hapo kuna njia moja lazima iwe wazi kuzilipia. Okay. Kwa sababu kwamba yani wanaume msiokuwa na hela bwana mpaka mseme. Yani bado hamjasema mpaka mseme, kapuku mmoja wewe. Kwa sababu kwamba sasa milioni 5 ndo hela kumsimangia mtu jamani, nacheka mie. Kwa sababu kwamba yani ukijiona upo kwenye comment unateseka kwa mwanamke kuhudumiwa na mpenzi wake ni kama machoko au makapuku. Anasema kwamba mnahangaika kweli kweli, anasema kwamba kwa sababu nyie hamna furaha, mnahangaika kama bisi kwenye sufuria, makapuku kwenye ubora wenu, yani mpaka mseme, hamjasema.